Bana, karibu sana Gift Online TV. Hapa tunakupa habari za kimichezo, zile penyenye penyenye, lakini pia tunakupa zile taarifa zote za kimichezo hapa. Mimi ni Eric Keman, referee mwenye beji ya FIFA. Kongole sana kwako kwa kuamua kuchagua kuifuatilia Gift Online TV. Bana, swala ambalo nataka nilizungumze hapa na so kesi inaweza ikawa pia ni habari njema kwako, lakini pia inaweza ikawa si taarifa nzuri kutokana na namna ambavyo upande ambao utakaokuwa kuhusiana na swala zima la masuala ya kiushabiki zaidi kwa upande wako wewe, yani ile timu ambayo unaishabikia inaweza ikawa ni taarifa ambayo sio nzuri kwako, lakini pia inaweza ikawa ni taarifa pia yenye furaha kwa upande wako. Tumeweza kushuhudia Ligi Kuu Tanzania Bara namna ambavyo imekuwa ikiendelea pia kwa siku za karibuni, lakini pia tumeweza kushuhudia michuano ya Muungano Cup namna ambavyo imekuwa ikitimua vumbi. Tumeshuhudia Simba wakicheza, lakini pia Young Africans tumewashuhudia pia wakicheza, pia walivyocheza mechi dhidi ya Azam FC. Ukweli ni kwamba kibongobongo hakuna timu ambayo inaweza ikafikia ubora wa Young Africans. Young Africans wametengeneza ufalme wao kwa miaka ya karibuni mpaka hivi sasa bado Young Africans wanaonekana wako bora. Unaweza ukabisha kishabiki, lakini kiuhalisia ukiitazama namna ambavyo timu inavyocheza pengine unaweza ukawa na majibu sahihi kutokana na hichi ambacho nachokizungumza mimi hapa muda huu hapa kutokana na ubora wa Young Africans, namna ambavyo wamekuwa bora kila maeneo. Hapa nawatazama Young Africans, ubora wa mbinu za uwanjani na mipango yao. Pedro namna ambavyo ameibadilisha Young Africans kwa siku za karibuni. Kumbuka Young Africans hakuanza msimu vizuri, lakini kadri siku zinavyozidi kwenda, tokeaje kocha Pedro Goncalves akichukua nafasi ya ule kocha Minuno ambapo kwa upande wa Pedro Goncalves toka amekuja kwenye ardhi ya Tanzania kuna namna alikuwa anaenda na Young Africans anaibadilisha taratibu na hatimaye kwa siku za karibu unaweza ukasema kama ameanza kujipata. Ukiangalia mechi tatu za mwisho za Ligi Kuu Tanzania Bara, ukiangalia pia mechi michuano hii ya Muungano Cup ambayo imekuwa ikiendelea, basi unajua kabisa tayari kocha Pedro ule ubora wake ambao yuko nao na namna ambavyo tayari ameshawasoma wachezaji wake na namna ambavyo amekuwa akiwatumia wachezaji wake. Pedro amekuwa mjanja sana namna ya kutumia wachezaji wake hususan kwenye eneo la kiungo. Kuna mchezaji ambaye anaitwa Damaro, huyu kazi yake anafanya kazi chafu kwenye eneo la kiungo, lakini pia kuna Duke Abuya, naye ni moja kati ya mchezaji ambaye ana energy ya kutosha, tanki lake limejaa, na kwenye eneo la katikati wamekuwa wakivuruga sana mipango ya timu pinzani. Fuatilia hata mechi waliocheza na Azam FC kwenye michuano ya Muungano Cup, utaona namna gani Damaro pamoja na Duke Abuya namna ambavyo wameweza kuzima kabisa kiungo cha kati cha Azam FC. Faisal pamoja na James Akaminko kuna muda walionekana kabisa uwanjani kama wazururaji tu kutokana na namna ambavyo waliweza kuwa win kwenye ile eneo la katikati, maana kwamba kuna namna ambavyo mbinu Pedro Goncalves ameweza kushtuka kumweka Mudathiri bench na hatimaye akaona aanze na Damaro pamoja na Duke Abuya kwenye ile eneo kutokana na namna ambavyo aliwajua Azam FC, na hatimaye ile eneo la kiungo kaweza kufanya undava wa hali ya juu na wachezaji wameweza kuonyesha performance nzuri, hawajaweza kumwangusha. Lakini pia kwa upande wa Young Africans ukija pia kwenye safu yao ushambuliaji wamekuwa bora bora, wamekuwa perfect haswa. Hapo namzungumza Allan Okello, namna ambavyo amekuwa akiweka pasi zake, lakini pia Maxi Mpia Nzengeli tanki lake limejaa kweli kweli. Shuhudia hata kwenye mechi dhidi ya Azam FC namna ambavyo alivyopenya, alivyotumia energy katikati, lakini pia namna ambavyo mpaka anakwenda kwenye movement ya kufunga bao, unaona kabisa ni mchezaji ambaye tanki lake limejaa kweli kweli, ana mapafu ya mbwa haswa, na hatimaye ameweza kuonyesha uwezo wa hali ya juu. Prince Mpumelelo Dube, lakini pia pamoja na Pedro Pacome kwenye ile eneo la safu ya ushambuliaji ni kama wamefanya ukatili wa hali ya juu dhidi ya Azam FC. Lakini pia Kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara, namna ambavyo pia wamekuwa wakicheza, unaona kabisa Young Africans wamekuwa katili sana kwenye eneo la juu, lakini pia kwenye eneo la safu ya ulinzi. Kwa siku za karibuni tumekuwa tukiona Young Africans ikiimarika na ikianza kurejea pia kwenye ubora wake, tofauti na namna ambavyo siku za nyuma hapa walikuwepo, na hatimaye wameweza pia kuprove wrong kwenye mechi dhidi ya Azam FC kwa namna ambavyo wamefanikiwa kuweza kucheza, hasa katika kipindi cha kwanza, namna walivyocheza. Ile ndo Young Africans ambayo inatakiwa kucheza pia katika nyakati zote, muda wote na katika kila mechi. Pengine Young Africans wakiwa wanacheza namna ile, pengine tunaweza tukaiona ikiendelea pia kufanya vizuri kwenye mechi za Ligi Kuu Tanzania Bara, lakini pia wakiendelea kuwa bora na michuano mingine kama kombe la FA, ukilinganisha na namna ambavyo timu zingine zilivyo kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara. Ndio tunaona Simba wamebadilika, kuna namna ambavyo eneo la flanks za pembeni wameboreka haswa, kina Libasse, kina Anicet Oura, Ino Loemba, lakini pia Elie Mpanzu kiwango chake pia kimepanda, lakini bado hawajafikia katika ubora ambao wapo nao Young Africans. Bado kuna makosa ambao kwa upande wa Simba Sports Club unaona wakiwa wanayafanya hivyo. Young Africans namna ambavyo walivyo kwa muda mrefu, namna ambavyo pia Pedro Goncalves amekuwa bora sana katika kimbinu. Utakuja kuona mfano dakika 45 za kipindi cha kwanza aliweza kudominate kabisa akili ya kocha bora kabisa barani Afrika. Hapa namzungumzia Florent Ibenge, namna ambavyo aliweza kutawala, kwa maana kwamba anaonekana kwamba naye pia Pedro Goncalves ni moja kati ya kocha ambaye mwenye mbinu ambazo ni nzuri na bora haswa. Ukweli ni kwamba Young Africans katika ukanda huu wa Afrika Mashariki, Young Africans wanaonekana ni timu ambayo imekuwa bora. Ukweli lazima usemwe kutokana na namna ambavyo kikosi chao kilivyo, maana kwamba tunaweza tukapepesa tukazungumza kule, lakini ubora wa Young Africans lazima uwekwe pale na aina wachezaji ambao wako nao kwenye timu. Tunaweza kusema kwamba kwenye dirisha dogo la usajili kuna kitu kikubwa sana Young Africans wamekiongeza kwenye kikosi chao. Damaro namna ambavyo amecheza pia kwenye eneo la katikati, lakini pia Allan Okello namna ambavyo ameongezwa kwenye timu, unaona yes, kuna kitu kikubwa amekuwa mchezaji ambaye amekuwa akiunganisha Young Africans kwenye maboksi ya juu, zile pasi zake za mwisho ambazo amekuwa akizipiga, ndo maana ushangai mpaka hivi sasa kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara akiwa na assist takribani 6, na ili hali kwamba amekuja kwenye dirisha dogo la usajili, kwa maana kwamba ni moja kati ya mchezaji ambaye tayari ameshaonyesha yupo pale katika ubora wake. Shukrani sana kwa kuendelea kufuatilia Gift Online TV. Mimi ni Eric Keman, referee mwenye beji ya FIFA. Tukutane tena katika nyakati nyingine, tuendelee kupeana hizi taarifa za kimichezo.